E bwana we, Lab Medical wanakuletea suluhisho hili hapa. Ni mfumo wa kidigitali kwenye maabara za afya, kwa sababu wao kwa ajili yetu sisi kupima, kujua shida haraka, fanana, tunafanana na tunapatana vile vile, kama unavyoona abiria na dereva, vyote vinakutana kwa pamoja. Unajua kwa nini? Kwa sababu Watanzania tunajaliwa sasa hivi, Mungu nipe na mtama mkononi. Lengo kuu ni kurahisisha na kufanikisha katika maabara za afya, ili Mtanzania ujijue afya yako. Ukipiga chia, sio afya hii, afya ya mwili mzima, kwa sababu tu ya kutumia mfumo wa kidigitali. Maana watu wana bums tunakusheksheki, alafu inakuja body still. We talk, we discuss, we see you in, you hair, you kidevu, you poor. Let's go my man. Unajua tunapozungumzia vipimo ni vele nyeti na expensive na expensive Dosmin Fieldan, kwa sababu vitu vyote vinategemeana na sisi wenyewe. Tupo hapa watoto wa mjini kuwezesha madaktari kupata faida na matokeo kwa haraka, kwa sababu wakipima hamna tena kaa weekend, Jumapili njoo daftari lako limeloa. Hapana, tuna Google, tunaweka wifi, internet inakuletea jibu, yani take and give. Kuwezesha kufanya ukusanyaji wa takwimu za kiafya kwa wanadamu wote unaona na wanaopata huduma hii ya kidigitali. Lakini pia kuongeza ufanisi na uwajibikaji katika maabara. Maana yake sio nesi anaingia dokta anatoka, kuru anaingia dokta, hapana. Tukifanya tumefanya integrated. Mfumo unaweza kuunganishwa na mfumo mwingine, yani kwa ajili ya kiafya zaidi, kutoka A kwenda B, kwa sababu yote yanawezekana kwa ujumla, kama vile ni hospitali na management system. Yote hayo yanafanywa kwa kufanya wewe mwanadamu uwe sawa sawia. Je, unawajua walengwa sasa wa mfumo? Ni maabara za hospitali na watu binafsi, yaani ukiwa kijijini ama mjini unapata huduma hii safi, short and clear, kwa muda ule ule tayari. Lakini pia Wizara ya Afya, takwimu pamoja na ufuatiliaji, yani kama ulikata kidole watakuunga kidole, kama uling'oa jino watakuweka jino, kwa sababu vyote wanafuatilia katika mlolongo ulionyoka. Yani hapa ni mfumo wa kidigitali tu, ni Lab Medical na hakuna wengine tena. Yaani mfumo unaotumika ni website za kimtandao, yani kama vile tunapozungumzia mtandao tunazungumzia Instagram, Facebook, Twitter, Google, kupata taarifa muhimu kwa kutumia chombo chako cha mkononi, iwe simu, radio, TV, vyote tutashuhudia kwa pamoja, kwa sababu wao wanatuletea sisi ili tuwe karibu na wao. Lakini ukiacha vyote, mobile supporting kwa kiganjani kwako, maana yake unabofya na kubonyeza, unainua kwa kupiga na kila kitu. Lakini pia ujumbe utawapata chini, namba zitapita na wewe utaona katika 1 2 3 4 mjini, mipango sio refu wa magorofa. Lakini mwisho wa siku pata bezi salama kwa ajili ya kuweka faida pamoja kutunza kumbukumbu za wagonjwa na watu wengine wote, kwa sababu wao ndio sisi na sisi ndio wao. Lakini pia sasa tunakuja kwenye suluhisho bora la kidigitali, ni hili hapa, hili ambalo ni jambo jepesi tu kwa kila mmoja wetu. Maabara ya Afrika Mashariki linaloongozwa kwa ubora ambao unafanyika na watu waliosoma wakakaa wakatuletea hii yote kwa sababu yao sisi, si ndio maana yake bwana? Lakini yote ni kwa ajili tu ya usalama na kupatikana taarifa kwa wakati ule ule. E bwana we, si mwingine ni Single Man Yankee bilionea magumi kwangu chakula, ukinipiga utanonia kula kulamba jasho mzigo mtakacha pesa ndoka na kibovu, safari asubuhi mchana jua. Mimi nasemaje? All the best. Tukae hapo tuangalie dunia inasemaje, maana kila kitu tuna mwendo wa kutype tu, au sio? I got you my man.